Dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya kafeki ugonjwa hatari, kumpata mchumba wa mwanaye nami mtihani nimefeli, binti hashiki mimba, yani hazai, baba kitandani kalala, figo imefeli, masikini na mimi.
Bananzengo mliho? Nang'witana kwijambo ili duhu limo. Uchifu atiho, ali kukijiji kwipolu huko wajile. Kwahiyo ilidakilwa tumvumilie shiku eji shiku 3 akubiwizaga uchifu. Wajile kumambo gise ga kijiji, ga mizimu yise banakijiji. Kwahiyo ilidakilwa tulye buvumilivu kushiku eji duhu akubia oshokaga uchifu twendelea na mambo ga mukijiji. Kwahiyo ilo naluha kumuwila, mkabawile na bananzengo abo batizile aha, abo batashikile, mkabinhe taarifa yose yeniyo tuninda uchifu. Hugo nalinako bananzengo. Banakijiji nalibona mushoke kaya mkendelee na majukumu ging'we, tuninda uchifu akwiza atudila shiku eji duhu akubiwizaga mkendelee na shughuli jing'we. Jagi lulu banakijiji. Niitie binti yangu. Binti one Omaya nakwitana. Ilijambo ilidakilwa wikale makini. Baba oko atiho, ali kwipolu kumambo ga kijiji. Ulideba imila ya kijiji nubebe uyimanile. Kwahiyo ilidakilwa ubuyeji lekaga utulie ng'waniki. Utizubiza papala mara kunu mara kunu akusanga ubaba oko mihayo yakwila umunzengo umu. Umeona wanakijiji mpaka nimewarudisha, si umeona? Ehe, kwa hiyo inatakiwa binti yangu ukae makini.
Sawa mama, mi nimekuelewa. Sitatoka nyumbani, nitakaa hapa hapa nyumbani, sitaenda sehemu yoyote. Maana sitaki shida yoyote itokee, baba akija aje akute maneno kwa wanakijiji, itakuwa sio sawa. Tabaki tu hapa hapa nyumbani mama yangu.
Dilema, Dilema, umeniacha dilema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli. Baba yake na Omaya kafeki.
Liam, wewe ni mtu gani usielewa? Nimeshakwambia mara kibao sana, sikutaki. Hapa nyumbani unatafuta nini? Mbona unataka kutuletea laana hapa? Sasa ni hivi, mimi sikuhitaji. Wigwa. Nadhani umenielewa. Natoko hayaga, yani sikutaki.
Lakini kaka, na huyu ni binadamu, ungejaribu kumuelewa ukamsikiliza.
Tonga, sio kwamba naweka mkosi kwenye familia yako, wala sio kwamba nakuletea mkosi. Tonga, naongea kinachotoka ndani ya moyo wangu. Tonga, mimi nakupenda na mapenzi ya dhati juu yako Tonga. Kwa nini unanifanyia hivi? Au kukiri hisia zangu mbele yako ndo naona uniadhibu? Tonga, mimi nakupenda na siwezi kuacha kukupenda Tonga. Tafadhali naomba unielewe. Unaniumiza, unaniumiza Tonga. Kumbuka mimi ni mwanadamu, nina moyo. Tonga, naomba unielewe. Naomba unielewe Tonga. Hata kidogo, japo hata kwa kunidanganya. Naomba uweze kukubali hisia zangu Tonga. Nimeacha mangapi? Natoka nyumbani mbali hivi na kufuata wewe. Sio kwamba sioni wanaume wengine huku kijijini. Wapo wengi, lakini kwa nini moyo wangu umekiri hisia zako kwako Tonga? Naomba unielewe Tonga.
Lakini kaka, ungemsikiliza. Kaka, na yeye ni binadamu, ungemuelewa, anakupenda.
Kwanza naomba unipishe. Nipishe basi. Hivi wewe amsogea. Hivi kwenye hichi kijiji umekosa mwanaume mpaka unakuja kujipigisha pigisha baba ngoti mbele ya mdogo wangu? Sikia nikwambie, sitaki kufanya kitu kibaya, ila sihitaji mazoea na wewe. Nimeshasema sikutaki. Wewe mbona king'ang'anizi hivyo? Eh?
Tonga, hakuna kitu ambacho umeshanipatia ila moyo wangu. Hata mimi ningekuwa na uwezo wa kuweza kuuzuia moyo wangu, ningeuzuia, lakini Tonga nimeshindwa. Ndio maana kila siku nakuja napiga magoti mbele yako na kulilia Tonga, na kuomba jaribu kukubali hisia zangu. Naumia, naumia, naishi bila amani. Kwa nini unatamani kuniona mimi nakaa bila amani? Ingali mtu wa kunipatia faraja Tonga ni wewe. Tonga, nakuomba jaribu hata kupokea hisia zangu kwa uongo, ili niweze kupata faraja hata siku chache basi inatosha kuliko unachonifanyia. Tonga, nakuomba.
Yaani unafikiri machozi yako mimi yananitisha? Sikia, hebu nyanyuka. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa, sawa? Sikuhitaji hata kidogo. Nimeshakwambia sikuhitaji, sikupendi, sikupendi hata robo. Naomba unikome na ukome kuja hapa, sawa?
Dilema, umeniacha dilema, dilema, umeniacha dairema. Nimepewa mtihani nimefeli, nimempoteza mchumba wa kweli, baba yake na Omaya kafeki.
Mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi? Yaani kijiji hiki ni kibaya kabisa. Yaani ni kibaya kijiji hiki. Kwa nini? Jamani niachieni wana kijiji jamani. Niachieni jamani, niachieni. Wana kijiji mnanipeleka wapi? Jamani niachie basi. Niachie. Jamani niachie. Niachie. Niachieni jamani, niachieni jamani. Mnalombani. Niachieni. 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 Mnanipeleka wapi? Niachieni. Mnanipeleka wapi?
Hii ni kauli kutoka kwa chifu. Hutakiwi kuishi kwenye hiki kijiji wewe kwa sababu ya uchawi wako. Sio kwamba sisi tunapenda. Ni kauli ya chifu ndio ametuagiza.
Wanangu, mimi sio mchawi, ila Mungu ndiye atakayenilipia. Mimi naondoka.
Mama, hizo mbwembwe zako tumesha kuchoka. Ondoka, nenda karoge wengine huko.
Una shida gani? Mama, mbona upo hivyo? Mama, haujafurahia mimi kuja?
Hapana wanangu, nimefukuzwa humu kijijini.
Umefukuzwa?
Ndiyo.
Mama, umekufukuzwa umefanya nini?
Eti mimi ni mchawi.
Mchawi?
Ndiyo.
Mama, kwa hiyo unataka kuniambia wewe wamekuita leo mchawi?
Wanangu, wameniita mimi ni mchawi na hawataki mimi nikae humu kijijini.
Mama, tumekulia hapa na tumeishi hapa. Haujawahi kuwa mchawi hata siku moja. Kwa nini leo wakufukuze? Mama, naomba tuongozane turudi.
Hivyo yalivyo ya mapenzi, kazi kumpata mwenzako akupende tu ardhi na shida zako. Mbona utalia machozi mpaka utachoka? Oh, eh. Tena ukimpenda unempenda kajua tabanye, unambembeleza unamlilia, anaona ni utani. Marafiki wataanza mwambia hamuendani, wewe asubuhi mapema tadisapia kwache gizani, yani unamuamini, unampa vyote vyote, anasasambua, unampa tumaini wewe, pamoja na yote anakukimbia. Mi mwenzenu oh, yamenichosha, yamenishinda, yamenichosha mapenzi siyataki tena.